Kwa upendo wa Kristo, Jubilei 2025. Nichukue fursa hii kwa niaba ya askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, na mapadri wote, kuwashukuru akina mama wote kwa utume wenu ndani ya kanisa Katoliki. Wakati nikiwa njiani ninakuja hapa St. Joseph, nilikuwa naongea na padri mmoja maparoko, ananiuliza kama nimefika Msimbazi. Maana leo kulikuwa na mkutano Msimbazi wa askofu mkuu, ndio maana hajafika leo hii. Ana mkutano na maparoko wote wenye viti wa maparokia na waazini. Naona bado mkutano unaendelea huko Msimbazi, mkutano mkubwa tu. Hasa kujua kwamba kuna tukio la WAWATA, nikaambiwa bahati mbaya mimi nishapata ruhusa kutoka kwa askofu mkuu, nitakuwa namwakilisha katika tukio lingine la WAWATA. Akasema WAWATA wana nini? Nikaambiwa ni misa ya shukrani. Akasema kati ya makundi katika kanisa ambayo yanafanya utume mkubwa sana, kwa kweli WAWATA wana maua yao. Na mimi binafsi ninaweza nikalithibitisha hilo kwa yale ambayo mnayafanya kwa sehemu kubwa kimalezi na hata kwa sehemu kubwa katika utume ndani ya kanisa, kuanzia katika familia zenu, kuanzia katika parokia zetu na hata katika jimbo kwa ujumla. Mengi mnayafanya na mnayafanya kwa moyo. Baba Dennis atakubaliana na mimi kwamba tukifanya analysis ya ni kikundi gani ambacho kinafanya sana utume na kujitoa na kuwasaidia watu, yani nyinyi mmewazidi wengine wengi tu. Yani mmezidi mno. Sasa mgema akisifiwa, sasa hilo tembo msilitie maji, sawa? Liacheni na ukali wake huo huo, liweze kuendelea kuwafanya watu wafurahie utamu wa hiyo waini ya mnazi, sawa? Ibaki vizuri kabisa bila kuweka maji, manake mbaki katika utume huo na lile ambalo nililolielekeza au nililokumbusha kwamba Mungu tunaweka kauli mbiu yenu, upendo wa nani? Wa Kristo. Msihesabu mmefanya mangapi, sawa? Msihesabu mmefanya mangapi. Msichoshwe na kukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile. Ndio sifa ya mama hiyo, si ndio? Mama achoke. Unasema mama mtoto akijisaidia kwenye nguo unaikata kwani? Unaenda unaisafisha, unaanika, unaendelea na maisha, si ndio? Hiyo ndio sifa ya mama. Na ndio maana mnapaswa kuonyesha upendo huo, mnapaswa kuonyesha watoto upendo huo. Ndio utumishi wenu uko hapo, ndio ung'avu wenu uko hapo na si pengine. Ninawaombeni sana katika hilo. Nawatakieni heri katika mwaka huu mpya wa 2025 ambao kwa namna pekee ni kipekee kwetu, kwa sababu kama Wakatoliki tuko kwenye jubilei kuu. Tumeambiwa mengi ya jubilei hiyo, tutayasikia mengi ya jubilei hiyo. Basi tunapoelekea au tunapoendelea kuadhimisha mwaka huu, kila mmoja wetu ajiweke tayari ili tutakapofikia hitimisho lake tarehe 6 mwezi Januari mwaka unaokuja 2026, basi huo umekufaa, huo umekusaidia, huo umekufanya kweli umekuwa katika safari ya hija na umefika katika hayo matumaini ambayo matumaini yenyewe kama nilivyosema na tunaendelea kusisitiza ni Kristo mwenyewe, na kwamba utakuwa umefikia matumaini hayo kama kweli huo msalaba wa Kristo unaotuongoza utakuwa umeng'aa, utakuwa unaonekana katika maisha yako. Nawatakieni kila laheri katika utumishi wenu. Mwisho ni washukuru kwa majitoleo yenu. Mwaka huu naona mmeamua kutoka kivingine. Miaka mingi tumezoea tunaendaga Ocean Road, tunaenda kwenda Muhimbili.
Hatuna maana kwamba tumewasahau, lakini mwaka huu tumesema tuwakumbuke wenzetu walioko kifungoni. Mnaendelea kutimiza yale ambayo Kristo anaelezea kama matendo ya upendo katika Injili ya Yohane sura, Injili ya Marko, ya Mathayo sura ya 25. Alikuwa mgonjwa, mmeenda kumuona. Sasa yuko kifungoni, mnaenda kumtazama. Hakuna anayependa kuwa kifungoni, hakuna ambaye ajui kwamba, hakuna ambaye anajua kwamba lini atakuwepo au atakuwepo kifungoni. Lakini basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kuonesha umoja, kuwapa faraja, kuwapa nguvu, kuambia kwamba kuna maisha hata baada ya kifungo ambacho wanakitumikia. Na hivyo tunachowapelekea kidogo hiko kitawatia nguvu. Tunawapelekea cherehani, tunawapelekea, nimeona paka wengine wameleta na vitabu vya kujisomea, tumeona mambo mbalimbali hapa, sabuni na kadhalika. Kwa kweli vitawapa nguvu katika gereza letu la mahabusu la pale Segerea. Asanteni sana kwa majitoleo hayo. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu niwashukuru kwa zawadi zile mlizompatia. Mama mwenyekiti alishanidokeza zawadi zenyewe na makusudi yake, ninaahidi nitazifikisha. Sitazipeleka chuo kikuu jamani, Kwa sababu mimi si nimpelekwa, si kama nitakavyozipokea na nazo chuo kikuu, hapana. Ngana sitamani, lakini basi sababu zile ni za baba, kwa sababu ni za baba nitazipeleka kwa baba. Pengine nifikisha ujumbe kwa namna nyingine, lakini basi tuache hivyo. Yaani kwamba zile za baba zitafika kwa baba kwa sababu ni za kwake. Unataka kusema nini wewe?
Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama angetaka kuchukua hawezi, kwa sababu kuna waandishi wa habari.
Lakini hiyo nayo inategemea kwamba kama baba askofu atafuatilia hiyo habari wakati inatangazwa. Pengine inawezekana inatangazwa wakati wa baba askofu kwenye huduma nyingine, kwa hiyo hasikii. Labda yeye mwenyewe anataka kuwa mwandishi wa habari mpaka atakuwa mbea wake. Mwambia baba, ulipewa friji na kitu kingine siku gani pale mbele, alafu sio baba kakipeleka wapi, alafu nikija kunipata nikakujikuta kwamba ya usu inanihusu. Asante sana.